Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Wanasema kwamba siku zote unapojua kubomoa lazima ujue utajengaje, sio kwamba unabomoa pia vilevile kujenga hujui, lazima itakuia ngumu sana. Hili swala limekuwa ni swala la kawaida sana kwa mtu mzima Nasibu Abdul, Diamond Platnumz, Simba huyu ambaye amekuwa akitikisa kabisa kwenye gemu ya Bongo Flava, kwa sababu yeye amekuwa akifanya vitu ambavyo kiukweli mimi naweza nikasema kila mmoja amekuwa akishangaa, kwa sababu vitu vingine watu wanashindwa kuelewa, lakini yeye ndiye anayevifanya na mwisho wa siku kila mmoja anakuwa ameelewa Nasibu Abduli kwamba ni fundi wa muziki mpaka kwa kila kitu ambacho anakifanya, huwezi kupingana nalo hilo. Leo hii Hamisa Mobeto pamoja na Nasibu Abduli hakuna utata wowote ambao unaendelea kati yao, kwa sababu kila kitu tayari kimekuwa poa na kila kitu kimesetiwa kama vile ambavyo watu walikuwa wanahisi haitowezekana, lakini Nasibu Abduli amejaribu kupambana moja kwa moja mpaka kuona kila kitu kinakaa poa. Na kumbuka kuna vitu vilikuwa vimeenda tofauti kabisa, kwa sababu Hamisa Mobeto na Diamond Platnumz kulikuwa na tofauti ambazo zilikuwa baina yao, pale ambapo Nasibu Abduli alikuwa ameongea maneno ambayo kiukweli yawezekana hayakumfurahisha Hamisa Mobeto. Pia vile vile Hamisa Mobeto naye aliongea vitu ambavyo havikuwa sawa, lakini nakukumbusha tu wiki moja iliyopita Hamisa Mobeto alifanyiwa interviews na moja ya kichombo cha habari na kusema hana mpango wa kurudiana na Nasibu Abduli, lakini baada ya hapo tunakuja kugundua kabisa kwamba kwenye akaunti ya Instagram ya mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobeto kila kitu kimebadilika. Leo hii tunaona pale imewekwa frequency ambayo inapatikana Wasafi FM 88.9, lakini pia vile vile amekuja kuandikwa na Diamond Platnumz. Mara ya kwanza mtoto huyu alikuwa ameandikwa kwamba ni mtoto wa Hamisa Mobeto bila kuwekwa baba yake, lakini kwa sasa jina la baba yake limewekwa na kila kitu kinaenda poa. Lakini hili limekuja pale ambapo Hamisa Mobeto aliamua kuicheza hadharani ngoma ya Diamond Platnumz ya Jeje, na kiukweli ilikuja kuzua mambo mengi zaidi, na mpaka Diamond Platnumz mwenyewe kuamua kufunguka na kusema kwamba ni vyema kwa sasa kila mmoja afanye kile kitu ambacho anaamini kinakuwa na mchango katika maisha yake. Na mimi nasema kwa mara nyingine Diamond Platnumz aliamua kumposti mama watoto wake huyo Hamisa Mobeto. Nini kiliendelea kati ya wawili hao? Lakini nakwambia tu kwamba haijaishia hapo, kwa sababu Hamisa Mobeto na kila mtu huwa anakuwa na kampani yake ambayo ipo nyuma yake. Baada ya swala la Diamond Platnumz na Hamisa Mobeto kuwa sawa, mwanadada mwingine Mange Kimambi ambaye hakuwahi kuwa na ukaribu kabisa wala kusapoti mziki wa Diamond Platnumz alikuja na kuleta mambo mengi na kila mmoja akashangaa. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video ikimuonesha Hamisa Mobeto akicheza ngoma ya Jeje na kusema Jeje ya mama yake Delani Hamisa Mobeto, Global Vibes number 1 song Jeje available in all digital platform now, link in my bio. Kwa hivyo hapo unaona kabisa aliendelea kuonesha upendo kwa mzazi mwenza huyo, lakini pia vile vile akaja kuposti clip ambayo ikimuonesha Mange Kimambi akionesha mauno yale yale ambayo kiukweli kila mmoja alishangazwa ni kwa nini Mange Kimambi ameamua kufanya hivyo. Lakini Mange Kimambi hakuishia hapo, na Diamond Platnumz mwenyewe akasema kwamba appreciate all the love from different angels of the world, Jeje Mange Kimambi, full link on my bio. Kwa hivyo unaona Mange Kimambi pia naye aliendelea kusapoti mziki ule ule wa Diamond Platnumz, lakini kwa siku za nyuma hakuwa akitoa sapoti kama hiyo. Lakini Mange Kimambi tukienda katika ukurasa wake, yeye aliandika vitu vingi zaidi na kumlaumu yule msanii ambaye yeye amekuwa akiamini kabisa kwamba anafanya poa, Alikiba, na kusema kwamba Alikiba amepoa mpaka anafanya wakati mwingine mashabiki wake inabidi wakubaliane na kile kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kila kitu kinakwenda poa kabisa. Diamond Platnumz ameendelea kutikisa muziki wake, lakini swala kubwa imeonekana moja kwa moja Hamisa Mobeto na Diamond Platnumz kuna kitu ambacho kinaendelea baina yao, na swala la mahusiano baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachana na Tanasha Donna, inaonekana sasa Hamisa Mobeto ndiye mwanadada ambaye anakwenda kuchukua nafasi Kwa ukaribu kabisa, kwa sababu wawili hao walikuwa wamezinguana. Kwa hivyo mimi kwa sasa sina cha kusema, wewe ndiye mtu wangu wa nguvu. Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini baada ya kufanya hivyo unaweza ukawa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zote. Kwa wewe ambaye utakuwa bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimekufikia mara moja. Matukio Online TV ni sehemu pekee ya wewe kuweza kupata kila kitu ambacho kinaendelea, bila kusahau lile swala ambalo tunaendelea kukumbushana siku hadi siku. Jamani, swala la ugonjwa ule ambao unatikisa kwa sasa, tunapaswa kuwa makini ili tuweze kuepukana nao, kuchukua hatua ambazo zinaweza zikafanya kupunguza maambukizi yake, kwa sababu swala hilo ni gumu na ni zito kabisa, na ukizingatia kabisa kwamba limekwisha ingia katika nchi yetu ya Tanzania. Watanzania wote tunapaswa kuungana mkono, pia vile vile kuwa makini kwenye janga kama hilo. Asante sana.